Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Habari ndugu.
Safi, vipi hali bwana?
Salama za hapa nyumbani?
Salama, karibu ndugu yangu.
Asante, wazima kabisa.
Ah, namshukuru Mungu, sijui nyewe huko.
Ndio, sisi wazima kabisa.
Familia.
Wazima.
Haya, karibu.
Asante. Bwana samahani.
Bila samahani.
Bwana mimi kwa majina naitwa Yasin.
Naitwa Yasin.
Ya, naitwa Yasin.
Ndio.
Nimeagizwa nilete ujumbe kutoka kwa mzee Bakari.
Mzee Bakari.
Mzee Bakari. Kwa tafsiri haraka haraka, kuna kijana wangu au kijana wetu kuna ua ameliona humu ndani.
Ndio.
Sasa kujaribu kufanya mchakato jinsi gani ya kupata hii ua, tutangulize kwanza mzigo fulani.
Ah.
Nadhani maelezo yote yatakuwa humu ndani.
Bwana Yasin. Ah. Basi sawa. Sawa. Haina shida ndugu yangu, umefika mzigo.
Sawa sawa.
Na nitausoma kwa sababu muhusika katoka, lakini mimi ndo kaka yake mlezi kwa sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi haina shida, majibu yatakuja.
Basi haina shida.
Basi karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Basi kweli mimi natoka. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Dogo wangu, hapa kuna mzigo umekuja.
Mzigo gani huo kaka?
Usio na haraka, mambo mazuri yanakuja taratibu. Sawa. Kuna mzigo umekuja, umechumbiwa.
Na nani tena?
Usio na haraka, kwa sababu jambo zuri lolote linakuja taratibu, na jambo hili limekuwa ni la heri kwetu sisi kama wanafamilia. Sawa. Ukimwona mtu anakuja na kutolea barua ya uchumba, nia na madhumuni kutaka kukuoa, hakuwa na lengo la kukuchezea. Na kwa maisha sasa hivi ni jambo zuri hilo. Mhusika mkubwa ni Ali.
Kwa hiyo kaka, hii barua ameagiza hali iletwe hapa nyumbani.
Haswa vipi? Haujapenda?
Sijachukia.
Kumbe?
Sijategemea kama ingekuwa serious hivi.
Unajua Ali kaonesha jinsi gani nia yake ya dhati juu ya mapenzi juu yako. Kaonesha uaminifu na upendo wa dhati kwako. Sawa? Hakutaka kukuchezea. Na ndio maana kaja moja kwa moja kuliwakilisha hili swala hapa nyumbani.
Sawa.
Ndio hivyo.
Kaka, basi mimi nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sasa hivi sitaweza kutoa jibu mpaka baadaye.
Basi itakuwa vizuri. Sawa?
Sawa basi.
Haya.
Bye. Niko ndani kidogo.
Haya. Sasa umesikia? Nimekuja na miogo. Hebu nichemshie kama miwili mitatu kwanza hivi.
Haya.
Sawa?
Haya. Penzi,
Be.
unajua kwa nini nimekuleta hapa?
Hapana, sijajua. Labda ungeniambia.
Asante. Basi hili ni eneo langu, mbali na lile nilikuonyesha kule.
Kumbe una mali hivi.
Niliamua kujiwekeza kwenye ardhi, kwangu niliona sahihi.
Ni vizuri. Ni vizuri, inapendeza.
Unaonaje nikikupa wewe hapa itakuwa mali yako yote hii?
Kweli.
Ehe.
Wow. Asante mpenzi wangu.
Shukrani. Lingine sasa, jambo la pili, nimeamua kujitoa mwanga, nikuoe sasa uwe mke wa pili.
Kaka, mimi naogopa. Vipi kuhusu mkeo? Na wakati ushawahi kuniambia kwamba mkeo ni mkorofi sana.
Mke wangu mimi namuweza, usina wasiwasi hilo. Nitamdhibiti. Wala sina wasiwasi katika hilo.
Kweli.
Yeah.
Usitake mimi nipigwe.
Na hamna kupigwa nani tena wewe? Tupigwe. Mimi nipo napigwa kweli? Huyu.
Asante.
Basi sio na shaka kweli. Kwa hiyo eneo lote hii itakuwa mali yako hii yote. Unaona?
Wewe kweli unanipenda.
Sana. Yaani yote. Uje ongea ndani moja.
Asante.
Kwetu nikuonyeshe hivi hivi tupite pite kuangalia mipaka eh?
Haya, sawa.
Sasa mama, si ule kwanza afu ndo utamalizia kazi.
Ah, namalizia kwanza hapa, nitakula tu mama yangu.
Ungekula kabisa.
Leo kuna ugeni?
Shikamoo baba.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu mume wangu.
Una njaa?
Chakula ndo hicho tu.
Sasa mama mbona amekaa mbali?
Wewe nawa tu ule.
Mama, mbona umekaa mbali na chakula tayari?
Hamna baba, mimi nilipita tu mara moja kwa sababu naenda kisimani, kwa hiyo nikaamua nije tu niwasalimie.
Haya mama, haya haya.
Mbona haraka hivyo mama yangu?
Mama, si nilikwambia naenda kuchota maji.
Haya.
Aya, karibu. Ah, mimi nitakula tu.
Kwa chakula kwani?
Bado sijala.
Kula wote.
Namalizia hapa.
Kazi imekushika?
Kula tu.
Haya.
Kwani nini? Eh? Imekuwaje kwani? Mume wangu. Baba Ali. Baba Ali. Jamani. Baba Ali. Baba Ali.
Naomba mnisaidie jamani mwenzenu. Naomba mnisaidie. Nisaidieni.
Mbona hemi?
Mama.
Mwenyekiti, ndio mkuu. Nafikiri sisi hapa hakuna cha kupoteza. Wacha tuite gari ije kuchukua mwili pamoja na mke wa marehemu. Afande Amina.
Ndio mkuu.
Chukua maelezo ya awali ya mama. Naam afande. Tupo eneo la tukio lakini ni kweli tumesikitisha. Ya, ni kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji gari. Asante afande kwa maelekezo.
Oe, samahani sana kwa kuweka, pole bwana. Karibu.
Asante. Mwenyekiti, kuna tetezi ambazo nimezisikia.
Ndio.
Vipi kuhusu wazazi wangu?
Kuhusu familia yako, mzee wako ni kweli amefariki, na inavyosemekana amekula chakula chenye sumu. Pole sana. Vipi?
Na nimefika lakini nimesikia pia mamangu amechukuliwa.
Ni kweli mamako amechukuliwa, na hivi tunavyoongea hapa Yuko chini ya uangalizi wa polisi kwa ajili ya upelelezi wa awali.
Sawa. Naruhusiwa kwenda kumuona mamangu?
Ndio, yule mzazi wako una haki ya kumwona bila tatizo lolote.
Basi sawa. Asante sana, nashukuru.
Karibu.